Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Allumau fi usuli lfiqhi, tukiwa tumefika katika babu alkalami fi lbayani wa wujuhihi. Sheikh anasema i'lam, tambua, anna albayana, ya kwamba bayani, huwa dalilu, ni dalili, alladhi, dalili ambayo, yutawassalu bisahihi nadhari, hufikiwa kwa utizamaji ulio wasawa, ulio sahihi, fihi, ndani yake, ila ma huwa dalilun alaihi, kukiendea kile ambacho ndiyo dalili juu yake. Ilamu, tambua, anna albayana, ya kwamba bayani, huwa dalilu, nayo ni dalili, alladhi, ambayo, yutawassalu, hufikiwa, bisahihi nadhari, kwa utizamaji ulio mzuri, fihi, ndani yake, ila ma huwa dalilun alaihi, kukiendea kile ambacho ndiyo dalili juu ya hilo. Waqala baadhu ashabina, wamesema baadhi katika jamaa zetu wakisema bayani ni nini? Wanasema bayani bwana, huwa ikhraju shay, ni kukitoa kitu, utoaji wa kitu, min hayizil ishkali, kutoka katika upande wenye kutatazika, yani kuleta utata, ila hayizi tajalli, kwenda katika sehemu ya wazi. Huwa ikhraju shay, ni kukitoa kitu, min hayizi lishkali, katika upande wenye utata, ila hayizi tajalli, kwenda katika upande wa wazi. Wapo waliosema hivyo. Najua hapo tumesoma ilamu, tambua, anna albayana huwa dalilu, nayo ni dalili, alladhi, ambayo, yutawassalu, hufikiwa, bisahihi nadhari fihi, kwa uchunguzi wa kimtazamo ulio sahihi ndani yake, ila ma huwa dalilu alaihi, kwa jambo ambalo ndiyo dalili juu ya hilo, juu yake. Kwa anasema faslun wayaqau lbayanu, fasli inasema wayaqau lbayanu, inatokea bayani, bilqauli, kupitia kauli, wa mafhumi lqauli, wa mafhumi lqauli, na kinachofahamishwa na kauli, walfili, na kinachofahamishwa na kitendo, waliqrari, na kukiri, walishara, walkitaba, na uandishi, walqiyasi, na qiyasi. Fa amma albayanu bilqauli, ama ubainifu kupitia kauli, ka kauli saa sallam, kama kauli ya Mtume aliposema fi riqati rib'un ushri, wa kaqaulihi fi khamsati min alibili shatun. Hiyo ni bayanu kupitia kauli. Wa amma bilmafhumi, ama kupitia mafhumu, faqad yakunu tanbiha, inaweza ikawa ni tanbiha ambayo tumeshasoma kule, ni kuzindua. Ka kaulihi taala fala taqul lahuma uffin, tumeeleza katika masomo yaliyopita. Fayadullu ala anna darba, yajulisha juu ya kwamba kupiga, kwamba hakika ya kupiga, aula bilmani, ni bora zaidi kujizuia. Wakad yakunu dalilan, naweza kuwa ni dalili, kakaulihi, kama vile kauli yake aliposema saa sallam fi saimati lghanami zakaa, katika wanyama wanaopelekwa machungani malishoni kuna zaka hapo, watakiwa hao ndo watolewe zaka.
Fayadullu, yajulisha, ala annahu, juu ya kwamba la zakata fil maalufa, hakuna zaka katika wale wanyama ambao wanapelekewa majani nyumbani. Nadhani haya tumeyasoma katika darasa zilizopita. Wa amma bilfi'li, ama bayani kupitia kitendo, famithlu bayani, ni mfano wa ubainifu, mawaqiti sala, nyakati za sala, wa afaliha, na vitendo vyake, walhaji wa manasikihi, hija na ibada zake, mifumo yake ya ibada, khudhu anni manasikakum, bifiilihi saa sallam, imebainishwa kwa vitendo vyake Mtume. Wa amma biliqrari, ama kupitia kukiri, fahuwa kama ruya, nayo ni kama ilivyosimuliwa na kupokewa, annahu, kwamba Mtume swalla salam raa Kaisa, alimuona Kaisi yusalli ba'da subhi, anaswali baada ya subhi, rakataini, rakaa mbili, fasaalahu, akamuuliza, faqala, akasema rakaata alfajiri, rakaa mbili zile za kabla alfajiri, walam yunkir, wala Mtume hajamkalipia katika hilo. Fadalla ala jawazi tanafuli, imejulisha ikajulisha juu ya kujuzu kuswali swala ya sunna baada subhi, baada ya swala ya subhi, ikiwa kwamba ile rakaa mbili kabla za alfajiri hukuzipata, unaweza kuswali hizo baada ya swala subhi. Wa amma alishara, ama bayani kwa ishara, fakama qala salam, kama alivyosema Mtume, ashahru hakadha wa hakadha, mwezi ni hivi na hivi. Wa khanasa, na akakunja, ibhamahu, kidole gumba chake, fi thalitha, katika hatua ya tatu. Wa amma bilkitaba, ama ubainifu kupitia kitabu, uandishi, fakama bayana faraidhi zaka, kama alivyobainisha fardhi za zaka, wa ghairaha, na mengineyo, min alahkami, katika hukumu, fi kutubi katabaha, katika vitabu au katika barua alizoziandika. Wa amma bilqiyas, ama kupitia qiyas, fakama nassa ala arbaati ayani, kama alivyotolea maelezo dalili juu ya vitu vinne, fi riba, katika riba. Ile hadithi inasema tamru bitamri walhinta bilhinta washairi bishairi walmilhu bilmilhi. Akasema alqiyasu ala anna ghairaha min almatumat, kwamba wadalla alqiyas, ikajulisha qiyas ala anna ghairaha min almatumati, kwamba visivyokuwa hivyo, juu ya kwamba visivyokuwa hivyo katika vyenye kuliwa, mithlaha, ni mfano wake, ukaingia kina bwana mchele na vinginevyo. Babu taakhiri albayani, mlango unaoelezea kuchelewesha ubainifu. Kanuni inasema wala yajuzu taakhiru albayani an waqti alhaja, haifai kuchelewesha ubainifu nje ya muda wa hitajio. Unahitajia ubainifu alafu ukachelewesha, haijuzu. Kwa haitakiwi kuchelewesha ubainifu ukaenda nje kabisa ya muda wake wa mahitaji. Wala yajuzu taakhiru albayan an waqti alhaja, haifai kuchelewesha ubainifu nje ya muda wa hitajio. Mahala panapohitajia basi ubainifu uje hapo hapo. Liannahu, kwani hakika mambo yalivyo, yumkinu limtithalu, liannahu yumkinu limtithalu min ghairi bayanin, liannahu, kwa vile yumkinu, inawezekana, imtithalu, utekelezaji, min ghairi bayani, pasina ubainifu. Wa amma taakhiruhu, ama kucheleweshwa kwake, an wakti alkhitab, nje ya khitabu, muda wa khitab, fihi, ndani yake, thalathatun aujuhi, kuna sura tatu. Ahaduha, moja wake, annahu yajuzu, inajuzu, wa huwa qawlu Abi al-Abbas wa Abi Sa'id al-Astarakhi wa Abi Bakr al-Kaffali. Wa thani, ya pili, annahu la yajuzu, haijuzu, wa huwa qawlu Abi Bakr al-Sayrafi wa Abi Ishaq al-Marwazi wa huwa qawlu Mu'tazila, na ni kauli ya Mu'tazila. Wa thalithu, kauli ya tatu, annahu yajuzu ta'khiru bayani al-mujmal, yajuzu kuchelewesha Bayani ambayo ni mujmal. Wala yajuzu taakhiru bayani al-umum, haijuzu kuchelewesha bayani ya umum ya waam ya kukusanya. Wa huwa qawlu Abil Hasan al-Karkhi. Wa minan nasi man qala, na miongoni mwa watu wapo waliosema yajuzu dhalika fil akhbari, inajuzu hilo katika habari, duna al-amri, sio katika amri, wanahi na makatazo. Wa minhum man qala, miongoni mwao wapo waliosema yajuzu fil amri, inajuzu katika amri, wanahi na katazo, duna al-akhbari, si katika kutolea habari. Wasahihu annahu yajuzu fi jamii, lakini kauli iliyo sahihi inajuzu katika yote ma dhakarnahu, katika tuliyoyataja. Lianna taakhiraha, kwa sababu kucheleweshwa kwake, la yukhillu bil imtithali, hakuondoshi ama hakuepushi utekelezaji. Fajaza taakhiri bayani naskhi, inajuzu kuchelewesha bayani ya naskhi ya kufuta. Kwa kuna kanuni hiyo wala yajuzu taakhiru lbayani an waqti lhaja, haijuzu kuchelewesha ubainifu nje ya muda wa hitajio. Sheikh akaendelea akasema, liannahu yumkinu, kwa sababu inawezekana alimtithalu, utekelezaji, min ghairi bayani, pasina kuwa na ubainisho. Wa amma taakhiruhu, ama kucheleweshwa kwake, an waqti alkhitab fihi thalathatu aujuhi, ndani yake kuna sura tatu, na ndio hizo zilizoashiriwa hapo na kutajwa. Inshallah mpaka hapo tutakuja kuanza somo linalosema babu bayani, babu alkalami fi naskh. Tutakuja kuelezea babu alkalami fi naskh insha Allahu taala. Tunamwomba Allah subhanahu wa taala tufanyie wepesi katika hili somo muhimu insha Allah.